Kenya na hasa hapa watu ya Busia tumenyanyaswa na serikali ambazo zilikuwa pale nyuma. Ukiangalia ile barabara ambayo inaleta uchumi katika Kenya yetu, barabara ya kutoka bandari ya Mombasa kwenda mpaka Malaba, hiyo barabara inapita magari mengi, inapita hapa kwetu Busia, inaleta msongamano, saa ingine inaleta hata ajali, lakini viongozi wote wamesahau hiyo barabara. Tumesikia juzi kiongozi mwingine anaitwa Uhuru Muigai wa Kenyatta akikuja akisimama kuanza kuleta uchochezi katika uongozi wa Rais William Samoei Ruto. Tunakuambia Uhuru Kenyatta, wakati ulikuwa na nafasi ya miaka 10 ukasahau kutengeneza barabara ya kwenda mkoa wa Magharibi. Leo hii Mheshimiwa William Samoei Ruto ameanzisha kazi katika hiyo barabara kutokea kule Nairobi iende Mau Summit na ikuje mpaka hapa Malaba. Na hiyo barabara ndio kitega uchumi ya Wakenya. Wewe wakati ulikuwa na nafasi ya kutengeneza barabara, ulienda ukatengeneza barabara iende kule Nyeri ya watu kupitia weekend wakienda nyumbani.
Hebu weka music na tusimame, Wetangula amefika. Na kila mtu asimame. Kila mtu asimame. Na unafanya hivi jamani, weka ngoja. Hebu tuweke mkono juu mpaka Weta afika. Mpaka hapo ndani. Alafu leaders mlete Weta. Wapi kushangilia Wetangula akifika hapa? Leta Wetangula viongozi. Wapi mkono wa Wetangula na Otuoma? Wapi kushangilia Wetangula na Paul Otuoma? Aya. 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 Asante sana. Wapi makofi ya Paul Otuoma? Mheshimiwa, malizia.
Asante, asante sana. Mmefurahia kuona Mheshimiwa Wetangula na Gavana Otuoma. Sasa mimi nataka nimalize nikisema hivi. Wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa kwa kiti, mnakumbuka? Alikuwa na kitu inaitwa Big Four agenda. Alikuwa na kitu inaitwa nini? Big Four agenda. Agenda ya kwanza ilikuwa mambo ya food security. Ya pili ilikuwa affordable housing. Ya tatu ilikuwa universal health. Ya nne ilikuwa manufacturing. Si ni kweli? Na akakuwa na miaka 10 ya kutekeleza hiyo Big Four agenda. Alitekeleza yoyote? Katika affordable housing alijenga nyumba hata moja? Wakati Mheshimiwa William Samoei Ruto amechukua hatamu ya uongozi, hiyo affordable housing ya Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa William Samoei Ruto anajenga hajengi? Si anajenga magorofa? Hata hapa Busia iko. Hata nimeambiwa mko na soko kubwa sana hapa Bumala imeisha. Rais mwenyewe atakuja kufungua, si namna hiyo? Sasa naambia wewe Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, affordable housing ulishindwa, angalia sasa vile kazi inafanywa, Mheshimiwa William Samoei Ruto akuonyeshe, si namna hiyo? Yeye wakati alikuwa kiongozi alilala kwa darasa. Mambo ya food security, yeye alikuwa anachukua pesa ya Wakenya, anapea wale watu wanashaga unga, marafiki zake wanakula pesa, Wakenya hawapati nini? Unga, si namna hiyo? Wakati Mheshimiwa William Samoei Ruto alichukua ili kuhakikisha kwamba Wakenya wako na chakula, aliteremsha bei ya mbolea kutoka 7,000 mpaka 2,500. Si namna hiyo? Sasa si Kenya tuna chakula? Si watu wamepanda mahindi? Si bei ya unga itashuka? Sasa wewe Uhuru Muigai Kenyatta ulishindwa, Mheshimiwa William Samoei Ruto akuonyesha vile inafanya nini? Inafanywa. Si namna hiyo? Katika mambo ya manufacturing, hata hapa Busia tuko na sewa EPZ kubwa kabisa. Wewe uliagiza watu utawasaidia manufacturing na ukashindwa au kuanzisha kiwanda hata moja.
Wewe ulikuja kwanza Pan Paper ukaiuza kwa bei ya hasara, ukafunga Nzoia Sugar, ukafunga Mumias Sugar. Wewe haukutusaidia na mambo ya manufacturing. Sasa leo hii Mheshimiwa William Samoei Ruto amefungua Nzoia inaguruma, Mumias Sugar inaguruma, si namna hiyo? Hapa Busia anajenga Nasewa EPZ kubwa kabisa. Katika kaunti zote katika taifa la Kenya anajenga industrial park katika kila kaunti kusaidia wakulima mambo ya manufacturing na value addition. Wewe Uhuru Kenyatta ulishindwa, William Samoei Ruto acha kuonyesha vile kazi inafanya nini inafanywa. Kama wewe ulishindwa kazi, umemaliza miaka yako 10, enda kaa huko chini. Na wewe hautatutisha. Wewe ulidanganya tukua kwa ODM na Raila Amolo Odinga, ukashindwa kumsaidia kuwa rais. Hata hii mara hii sisi tumesema wewe potelea mbali, tutakaa na William Samoei Ruto, na hiyo wewe na wakora yako tutawashinda asubuhi na mapema sana. Asante sana watu ya Butula, na mimi nitachangia kina mama leo na shilingi 100,000.
Aya, huyo muungwana anaitwa Mugabe ako sawa si sawa? Hebu nione mkono yake hapa ya tutam. Wacha tuite Emmanuel Wangwe. Wapi music na mkono ya Emmanuel Wangwe? Na ningeomba wabunge hapa wasindikize yeye. Raphael Wanjala.